Kila mmoja aliyepewa nafasi ama ya kushauri ama kuchangia amechangia katika muktadha wa kuona changamoto yetu nini kifanyike, na naamini waliokuja kusema mengi walioyasema wameeleza mipango gani ya serikali katika kutatua changamoto zile ambazo tumeziainisha. Lakini la kwanza na kwa la pili, kwa kipekee nimpongeze sana mkuu wa mkoa. Wakati anawasilisha taarifa yake asubuhi, nadhani wengine wengi hatukuwa tukimsikiliza kwa makini, lakini alisema jambo moja kubwa sana. Alisema mwaka 2019 2020 bajeti ya mkoa wa Singida ilikuwa bilioni 124, lakini mwaka huu 22 23 bajeti ya mkoa wa Singida ni bilioni 520. Akasema ongezeko hili kwenye miaka miwili ni asilimia 327. Kwa hakika tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Lakini ongezeko hilo maana yake linatokana na dhamira yake ya dhati, kipi alichokusudia kukifanya kwa wananchi wake. Kwa hiyo mimi niwasihi na niwaombe sana wazee wetu, tuendelee kumwombea kheri, tumuombee afya njema, na yale aliyokusudia Mungu ampe nguvu aweze kuyatimiza kwa faida ya Watanzania wote. Sasa naamini yale ya msingi yanahusiana na serikali yatakuwa amepata majibu. Moja ambalo nataka kulisisitiza la upande wa serikali, tutafanya kila namna tuweze kukutana na mawaziri watatu: waziri wa TAMISEMI, waziri wa kilimo na waziri wa ardhi, ikibidi pamoja na waziri wa kilimo na mifugo. Tuzungumze nao, tushauriane nao, alafu tukubaliane nao namna gani watakuja Singida kuja kuyatatua haya ambayo mmeyasema. Imani yetu kama watakuja wote ama watakuja wawili ama wakuja watatu, wakipata nafasi kushauriana kwa pamoja, ufumbuzi wa haya ambayo tumeyasema, tutakuwa tumepata majibu ya kudumu katika kutafuta njia sahihi kupunguza changamoto za yale ambayo tumeeleza. Yameelezwa mipaka baina ya mkoa wa Singida na mkoa wa Manyara, baina ya mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora. Hayo hayawezi kumalizwa na mtu mmoja, ni lazima viongozi wetu wakutane, washauriane na mwishowe wakubaliane katika kutafuta ufumbuzi wa haya ambayo wananchi wetu wanayasema. La pili, baraza hili la wazee ni chombo cha kikatiba. Ibara ya 124 katika toleo la mwezi Disemba mwaka 2022 inakitambua kikao hiki kama ni kikao rasmi katika vikao na ngazi za uamuzi wa chama cha Mapinduzi. Hakikisheni wazee wetu kwamba asije mtu akawababaisha. Uwepo wenu nyinyi ni uwepo wa kikatiba na katiba inawapa nguvu na inawatambua kwamba ninyi ni kikao na ni hatua muhimu katika hatua na vikao vya uamuzi ndani ya chama chetu. Kwa niwasihi na niwaombe, rudini kwenye kanuni yenu ya mwaka 2019 inawataka ninyi mwende mkasimame na kufanya vikao vyenu kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni hiyo. Na kwa mujibu wa kanuni ile inaelekeza uwepo wa vikao alau kimoja katika kipindi cha miezi 6. Kwa niwasihi sana wale wa baraza la wazee la mkoa, wale wa wilaya, mkirudi mkishuka huko tuende tukawasimamia wenzetu wa kata na wao warudi kusimamia kwenye mabaraza ya matawi ili shughuli zifanyike. Madhumuni makubwa na ya msingi ya kuanzishwa chombo hiki ni kama mambo matano mpaka 6. La kwanza ni kurithisha taifa letu hekima, ujasiri wao, kwa maana ujasiri wa wazee ndani ya jamii. Ninyi mna hekima, mna ujasiri na mnayo mengi ya kuirithisha jamii yetu ambayo ndio sisi vijana tuliopo leo. Lakini pili ni kuendelea kunena na kuwa mfano bora Wa tabia njema kwa taifa, na hivyo hivyo kuongoza mafanikio ya kiimani, malengo na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi. Wapo wengi hapa ambao wamepoteza jasho lao, wamepoteza muda wao, wamepoteza nguvu zao katika kukijenga chama hiki. Kwa hiyo mna wajibu na mna madhumuni, mna ulazima wa kusambaza elimu hiyo. Tatu ni kuvishauri viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa hekima kuhusu njia bora ya ujenzi wa CCM na taifa letu. Ndio kama hivi ambavyo leo tumekaa hapa. Mmetupa nasaha zenu, mmetupa miongozo yenu, mmetupa mawazo yenu, yote haya mliyosema mmeonyesha ni wazi kwamba nyinyi mnaguswa na chama hiki na nyinyi mnaguswa na taifa hili. Nami nikuahidini kwamba sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tutayachukua haya yote, tutayafanyia kazi, na msiwe na hofu, matunda mema mtayaona. Nne, na ni kuona kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya kudumisha amani, utulivu, demokrasia na uongozi bora. La tano, madhumuni ya kuanzishwa jumuiya hii ni kuhifadhi, kukuza na kudumisha umoja na uzalendo wa kitaifa. Na la sita ni kuwaunganisha wazee wote wa CCM katika imani na mwelekeo wa kiitikadi za Chama cha Mapinduzi. Sasa katika Chama cha Mapinduzi mnaoturithisha, yapo mambo ya msingi kama ahadi za mwanachama. Miongoni mwa ahadi za wanachama, moja miongoni mwao ni kusema ukweli na fitina kwetu ni mwiko. Na kushukuruni sana wazee nyote mliopata nafasi ya kuongea, mmeongea ukweli ulio kwenye nafsi zenu, na mimi nimeupokea na nimeuchukua kwa mikono miwili. Lakini la pili, katika ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tumesema kwamba rushwa ni adui wa haki, hatutotoa wala hatutopokea rushwa. Kwa hiyo niwasihi na niwakumbushe, tukirudi kwenye maeneo yetu, twende tukasimama kwa vitendo kuona kwamba matatizo na vitendo vya rushwa vinapungua na vinaishia kwenye chama chetu, vitokomee, visirudi tena. Tumezungumza hapa hofu tulionayo kwenye uchaguzi, matatizo tunayofikiria kwenye uchaguzi. Hakuna ambaye ana hofu ya kwamba sisi tutapoteza jimbo, tutapoteza kata ama tutapoteza urais, lakini sote tunazungumza tatizo na hofu yetu juu ya upatikanaji wa viongozi wetu wa hofu ya rushwa ndani ya jamii. Sasa anayepokea rushwa na anayetoa rushwa wote ni jamii yetu sisi wenyewe. Tukifika huku tukawaulize wenzetu, wewe unapokea rushwa kwa kumpitisha kiongozi ambaye wewe mwenyewe kwenye nafsi yako hauamini kama ana uwezo wa kuwa kiongozi. Ukishachukua hiyo fedha ya rushwa, ukishampitisha huyo kiongozi, maanake wewe umeiangamiza jamii yako kwa kipindi chote ambacho yule kiongozi asiye na sifa aliyekurubuni wewe kwa fedha, aliyekurubuni wewe kwa rushwa, kiongozi huyo ataendelea kuwepo na wewe kile alichokupa utakuwa umekimaliza. Kwa lugha nyingine, wewe umempa mtu kisu cha kukuchoma, halafu wewe mwenyewe unalalama unauawa. Hatuwezi kulalamika rushwa kwa sababu wanaotoa rushwa na wanaopokea rushwa ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni wasaidizi wetu na ni viongozi wetu. Lazima hili tulikemee kwa dhati, na tusipolikemea hili tutaendelea kulalama. Nyinyi wazee wetu, simamieni kwa dhati, nendeni huko katika ngazi za wilaya, nendeni katika ngazi za mikoa, nendeni kwenye ngazi za kata, nendeni mkaseme haya kwa dhati kabisa kwamba chama chetu hakihitaji kiongozi anayehitaji uongozi kwa njia ya rushwa. Tutampima kiongozi kwa uwezo wake, dhamira yake, kusudio lake na utayari wake. Kama kiongozi hayuko tayari kuhangaika na mambo ya watu, huna sababu ya kupoteza fedha zako. Fedha zako kaa utumie na familia yako. Tunahitaji kiongozi atakayekuwa tayari kujitoa kwenda kuwaongoza watu. Uongozi ni kuonesha njia. Haiwezekani ukae kipembeni Umekamata burungutu la fedha, unasubiri kununua watu, wewe huitwe kiongozi. Unamuongoza nani? Kiongozi ni mtu anayetokana na nyoyo na dhamira ya watu wenye kumwamini, wenye kumtegemea, na kiongozi ambaye anakwenda kuwatatulia changamoto zao. Kwa hiyo tusipokuwa makini, tukichagua viongozi wa madhumuni wanaotokana na rushwa, tutegemee sisi kupoteza haiba na mvuto ya uongozi ndani ya jamii. Niwasihi sana wazee wangu, mnayo nafasi kubwa ya kukishauri chama hiki, ya kuwashauri viongozi wa chama hiki katika ngazi mbalimbali. Moja ninalotaka muondoke nalo, nendeni wilayani, nendeni kwenye kata, nendeni kwenye matawi, waambieni viongozi wa CCM waende wakasimamie na kuwaelekeza wenye viti wetu wa vijiji, vitongoji na mitaa kwamba uchaguzi wetu wa 2024 wao ndio mawakala wetu, na ili chama chetu kifanye vizuri tunalazimika kutekeleza yale ambayo tuliahidi. Sisi kama CCM, kipimo chetu cha kuhakikisha kwamba mtu huyo anarudi kuwa kiongozi ni yule aliyetekeleza yale aliyoahidi. Hatutokuwa na sababu ya kumbeba kiongozi ambaye hayuko tayari kuhangaika na mambo ya watu. Tunahitaji kiongozi ambaye amejitoa na ana dhamira ya dhati kwamba yeye kero na changamoto za wananchi zinamsumbua kwenye moyo wake, na hiyo ndiyo dhamira iliyomfanya yeye kuomba nafasi ya uongozi. Hatuhitaji kiongozi anayeomba nafasi ya uongozi kwa dhamira ya yeye kutufanyia mbwembwe, mikopo na kufanya kama hii ni sehemu ya yeye kujenga uchumi wake. Tunahitaji kiongozi mwenye dhamira, mwenye maono na mwenye utayari wa kuhangaika na mambo ya watu. Nendeni mkawaambie, nendeni mkawaambie wenye viti wetu wa vitongoji, vijiji na mitaa, wapo baadhi yao wameshindwa kufanya mikutano, wameshindwa kufanya mikutano ya wazi, wameshindwa kufanya mikutano ya mapato na matumizi. Waambie CCM hatuna nafasi na kulea kiongozi asiyekuwa tayari kujitoa kwa watu wanaoongoza. Na nikusihi sana mwenyekiti wa mkoa, wasimamie Chama cha Mapinduzi ngazi ya kuwa kuna mwenyekiti ambaye mbunge ama diwani anahangaika kumpanga kwa madhumuni tu ya kuja kumsaidia mbunge huyo ama diwani huyo asipoteze muda. Hatutokuwa tayari kwamba kiongozi wa jimbo anahangaika kumpanga kiongozi asiye na sifa katika ngazi ya kijiji, kitongoji ama mtaa kwa malengo tu ya kutaka kujirahisishia yeye kushinda kwenye kura za maoni kuwa mgombea wetu. Hapana, tunahitaji kiongozi atakayesimama kwenda kuwasaidia wenye viti wetu wa vijiji, vitongoji na mitaa wafanye vizuri, watimize wajibu wao, watimize matakwa ya kanuni, watimize matakwa ya sheria, wakubalike ndani ya jamii wanayoiongoza, wawe kishawishi na wawe daraja baina ya mbunge na wananchi, baina ya diwani na wananchi, ili kiongozi huyo na mwenyekiti huyo awe msaada kwa chama chetu. Hatutokuwa tayari kuona kwamba mwenyekiti huyo anatukwamisha sisi kwa faida yake yeye, anatukwamisha sisi kwa faida ya diwani, anatukwamisha sisi kwa faida ya mbunge. Na kama wewe mbunge ama diwani una mitaa 20, umepoteza mitaa 17, wewe mwenyewe jitafakari. Sisi tunakuona wewe ni sehemu ya kupoteza mitaa hii. Kwa maana nyingine, awe mbunge awe diwani, ana wajibu wa kuhangaika sisi tushinde vizuri kwenye serikali za mitaa. Tukipoteza ushindi kwenye serikali za mitaa, nafasi yako kama ubunge unaiweka rehani. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Nimeyasema haya kweupe, wala sikusema kwenye kificho. Mimi mwenyewe naongoza jimbo, nasema kwa kutambua kwamba kama ninavyokuhusieni nyinyi ndivyo ninavyohusia nafsi yangu, kwamba dhamira ya uongozi ni utayari ulio kwenye moyo wangu katika kujitoa kuwatumikia nao waongozi. Kama kiongozi unaona jambo hili gumu, Zito linakupa shida, liache, utafute mtu mwingine atakayekuwa tayari kukisaidia chama hiki, kulisaidia taifa hili na kusogeza mbele jamii ya Watanzania katika gurudumu la maendeleo. CCM oyee! CCM oyee! Kwa hiyo la pili ni wasihi sana wazee wangu, mkirudi kwenye maeneo yetu, twende tukawahimize viongozi wa chama chetu waitishe vikao. Bila ya kuwa na vikao, chama mlichotuachia kitalegalega, kitapoteza haiba na kitapoteza mvuto na mategemeo kwa Tanzania. Nikusihini na niwaombe, mkirudi kwenye maeneo yenu, waambieni viongozi wetu wa chama warudi kwenye utaratibu, kwenye miongozo ya chama ya kuitisha vikao vile vya kikanuni, kuona wanapata nafasi ya kujadili, kushauriana, kuelekezana, kukubaliana na kukosoana ili kujenga chama kilicho imara kwa madhumuni na malengo ya kuisaidia nchi yetu tupige hatua kwenye maendeleo. Tusipotimiza hilo, mtakuwa ninyi hamtutendei haki sisi mliotuachia dhamana ya uongozi, kwa sababu nyinyi ni watu wazima. Inawezekana kama Mungu amewanyima mali, fedha na utajiri, lakini Mwenyezi Mungu amekujalia ni hekima, upendo, faraja na uzalendo mkubwa kwa nchi yenu na chama chenu. Nendeni mkatumia tunu hiyo aliyowajalia Mungu, na tunu hiyo ni muhimu sana kwa chama chenu.